Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako. Tunakutukuza na kukuinua na kukubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Tunakushukuru kwa saa hii ambayo umetupa tena watoto wako, ya kwamba tuko mbele zako, tuko tayari kukusikiliza e Bwana. Tunajiweka mikononi mwako, yale ambayo umekusudia kwa siku hii ya leo Bwana ukayatende kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi unaweza ukakaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo tunaanza semina yetu ya kusifu na kuabudu, na tuna dakika chache ziko mbele yetu ambazo tunatamani tuzitumie kwa ajili ya siku hii ya leo. Tutapata muda wa dakika kama 5 wa kuomba na baadaye tutaelekea kwenye jambo lingine. Na somo letu la leo tunataka tuanze kujifunza habari ya kumshukuru Mungu. Semina yetu ni ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na siku hii ya leo kwa muda mchache tulionao, somo letu linasema umuhimu wa kumshukuru Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa kumshukuru Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa kumshukuru Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na pointi ya kwanza tunataka tuangalie maana ya shukrani. Nataka tuangalie maana ya shukrani. Kushukuru ni kumwambia Mungu au kumwonyesha Mungu ya kwamba umetambua ni yeye amehusika katika maisha yako. Kumshukuru Mungu ni kumwonyesha au kumwambia ya kwamba umetambua yeye ndiye muhusika mkuu katika jambo lililotokea katika maisha yako. Ni kumwonyesha au kumwambia ya kwamba umejua kwamba yeye ni muhusika mkuu katika jambo lililotokea ndani ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
So nisikilize, Mungu kufanya ni kitu kingine na wewe kujua kwamba amefanya ni kitu kingine. Haleluya. Mungu kufanya ni jambo lingine, lakini aliyefanyiwa kutambua uhusika wa Mungu katika hicho kilichofanyika ni jambo lingine. Kwa hiyo kumshukuru ni kumwambia kwamba nimetambua wewe ndiwe uliyehusika. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akahusika lakini usitambue. Anaweza akafanya lakini usitambue. Anaweza akahusika lakini moyo wako usitambue, ukajua ni mfumo wa maisha, ukajua ni hali halisi ya maisha, ukajua ni system ya maisha, na kwa sababu hiyo huoni uhusika wake wa moja kwa moja kwenye hilo jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 52. Taenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Zaburi ya 52 mstari wa 9 anasema hivi. Zaburi ya 52 mstari wa 9 anasema, nitakushukuru milele kwa maana umetenda, nitalingojea jina lako kwa kuwa ni jema mbele ya wacha Mungu wako. Nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi hapa wana kitu ambacho Mungu ametenda katika maisha yako? Anasema nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Sababu za kushukuru ni kwa sababu ametambua kwamba Mungu ndiye aliyetenda, Mungu ndiye aliyehusika, Mungu ndiye aliyefanya. Hiyo ndiyo sababu inamfanya anashukuru. Nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Sasa Mungu kutenda ni kitu kingine, na wewe kujua kwamba ametenda ni kitu kingine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema kwa nini? Inawezekana kwako wewe kula na kunywa ni mfumo wa maisha, ila kuna mwingine kula kwake na kunywa kwake ni muujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana kwako wewe kuamka na kulala na kuamka salama ni maisha ya kawaida, ni mfumo wa maisha, lakini kuna mwingine kulala na kuamka salama ni muujiza. Inawezekana kwako wewe kuzaa, kupata mimba na kuzaa mtoto ni hali ya kawaida, lakini kuna mwingine kupata mtoto kwake ni muujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu anatenda, lakini kwa sababu sisi tunajua ni mfumo wa maisha, hatuoni ukuu wa Mungu katika hivyo vitu, hatuoni wema wa Mungu katika hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu kwetu tunaviona ni mfumo wa maisha, lakini sio mfumo wa maisha. Mwambie mwenzio, sio mfumo wa maisha. Siku ambayo utataka kula alafu ukose chakula, utagundua kula sio mfumo wa maisha. Haleluya. Hukuwa unakula kwa sababu kuna system kwenye maisha yako inayokufanya ule kila siku, ila ni kwa sababu kuna mkono wa Mungu kwako. Kuna siku utalala salama, lakini utaamka hauko salama. Utalala mzima, utaamka hauko salama. Ghafla unagundua kwamba kulala na kuamka salama sio mfumo wa maisha, ni neema ya Mungu. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Kuna vitu tunahisi kwamba ni mfumo wa maisha, lakini sio mfumo wa maisha, ni neema. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, usipogundua kwamba sio mfumo wa maisha ni neema, moyo wa shukrani ndani yako unakauka. Kwa maana atakapotenda hutajua kwamba ametenda. Atakapofanya utajua ni mfumo wa maisha. Atakapohusika wewe utajua ni nguvu zako, ni uwekezaji wako, ni maarifa yako, ni kazi unayofanya, ni biashara unayofanya ndio inayokufanya unaishi kama unavyoishi, lakini hutaona mkono wa Mungu kwenye hayo mazingira. Na kwa sababu hiyo Moyo wa shukrani unakauka. Haleluya. Lakini kushukuru ni nini? Ni kumwambia Mungu kwamba ninatambua nilivyo si kwa sababu ya mfumo, nilivyo si kwa sababu ya ujanja, nilivyo si kwa sababu ya nguvu, nilivyo si kwa sababu ya elimu, nilivyo si kwa sababu ya karama, nilivyo ni matokeo ya kuhusika kwako. Ukishafika mahali pa namna hiyo, moyo wa shukrani ndani yako haukauki. Haleluya. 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 Na kwa sababu hiyo sasa, shukrani kabla haijawa maneno lazima iwe ni hali ya ibada ndani ya moyo wa mtu. Shukrani kabla haijawa maneno lazima iwe ni ibada ndani ya moyo wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukatoa maneno ya shukrani yasiyo na shukrani ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ila tu kwamba umemwambia Mungu ninakushukuru haimaanishi kwamba ni shukrani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hasikilizi maneno kwanza. Mungu anaangalia hali ya ndani kwanza. Hicho unachosema kinatoka ndani. Zaburi ya 9 mstari wa kwanza. Zaburi ya 9 mstari wa kwanza anasema hivi. Zaburi ya 9 mstari wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako ya ajabu. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo shukrani kabla haijawa simulizi lazima iwe ibada ndani ya moyo wa mtu. Lazima moyo ushike kwanza. Shukrani kabla haijawa ushuhuda, kabla haijawa simulizi kwa watu, lazima iwe ni ibada ndani ya moyo wa anayeshukuru kwanza. Ndio maana nasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako ya ajabu. Maanake kusimulia matendo yake kunahusika na hali halisi iliyoko ndani ya moyo wake iliyobeba shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kabla haijawa maneno lazima iwe ni hali ya moyoni kwanza. Kabla haijawa maneno lazima iwe kwanza ni ibada iliyoko ndani ya moyo wa mtu inayolenga kumwonyesha Mungu kwamba ninatambua wewe ndiwe uliyehusika katika jambo hili. Ile ibada itabebwa na maneno alafu itaenda mbele za Mungu, lakini yale maneno ya shukrani yamebeba ibada ya shukrani ndani ya moyo wa mtu. Lakini kama yatatoka maneno matupu, lakini ndani hakuna ibada ya shukrani, yale maneno yakifika mbele za Mungu hayana shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu akipokea, hapokei maneno, anapokea ibada inayotokea ndani. Haleluya. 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 Kwa kabla haijawa maneno, lazima iwe kwanza ni ibada katika moyo wa mtu. Zaburi ya 111. Zaburi ya 111. Zaburi ya 111 mstari wa kwanza. 111 mstari wa kwanza. Zaburi inasema hivi:
Kama tulivyotangulia kusema awali, shule yetu sisi ni wa Bwana.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo katika kusanyiko. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani mwa moyo wa wanyofu wa moyo na katika kusanyiko. Kitu gani nataka uone? Anasema nitamshukuru kwa, hebu sema kwa. Nitamshukuru kwa moyo, sio kwa maneno, kwa moyo. Maneno yanakuja baada ya moyo. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo. Nitasimulia matendo yake. Simulizi Ya shukrani inayolenga shukrani, maneno yanayolenga shukrani yanatokana na hali ya moyo na ibada iliyoko ndani ya moyo ya kushukuru. Haleluya. Haleluya. Okay, wengine hawajanielewa. Shukrani kabla haijawa wimbo, lazima iwe ibada ndani ya moyo wa mtu. Lazima iwe ni ibada kwanza ndani ya moyo wa mwimbaji kabla haijawa wimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiimba wimbo wa shukrani ambayo moyoni huna shukrani, ni sawa na unapeleka kibebeo kisicho na kitu mbele za Mungu. So kazi ya wimbo ni kubeba ile hali ya moyo na kupeleka kwa Mungu. Kwa kama utaimba wimbo wa shukrani wakati huo moyoni huna ibada ya shukrani, maana yake nini? Maana yake ule wimbo yanakuwa ni maneno matupu yasiyoambatana na moyo wako. Na kwa sababu Mungu anatafuta moyo, yale maneno yakifika mbele za Mungu, Mungu haoni moyo wako, anaona maneno yako. Na akiona maneno yako hana kazi nayo, kwa sababu anachotafuta ni moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 138. Zaburi ya 138 mstari wa kwanza. 138 mstari wa kwanza anasema hivi: nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Kitu gani nataka uone? Nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo ibada ya shukrani iko moyoni. Alafu ibada ya shukrani iliyoko moyoni ikazaa wimbo unaoitwa zaburi. Haleluya. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Kapata wapi hiyo zaburi? Anaimba kutokea wapi hiyo zaburi? Ibada iliyoko ndani ya moyo wake imetengeneza wimbo. Ibada ya shukrani iliyoko mbele ya moyo wake imetengeneza wimbo wa shukrani ndani yake. Na wimbo kama huo ukiimbwa, huwa na uhakika nguvu za Mungu zitakuwepo, kwa sababu sio wimbo umeimbwa kwa sababu unaimbika, lakini ni wimbo ulioimbwa katika mguso wa moyo, sawasawa na shukrani iliyoko moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Zaburi inatokea wapi? Ndani ya moyo wake uliojaa shukrani. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida unaweza ukaimba wimbo wa kuabudu, lakini ndani ya moyo hakuna ibada ya kuabudu. Unaweza ukaimba wimbo wa shukrani, ndani ya moyo hakuna ibada ya shukrani. Unaweza ukaimba wimbo wa kusifu, ndani ya moyo hakuna ibada ya kusifu. Huo wimbo haukusaidii wewe wala haumsaidii Mungu. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Zaburi imetokea wapi? Imetokea ndani ya moyo wake. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Katikati ya kumshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, zaburi ikatokea. Maanake ni wimbo unaozaliwa kutokana na ibada inayoendelea ndani. Zaburi ya 28. Zaburi ya 28. Mstari wa 7. Zaburi ya 28 mstari wa 7 anasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu unamtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu utashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Anasema hivi, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi, hebu sema basi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya aliyoyasema hapo juu kwamba Bwana amekuwa nguvu zake, maanake ameziona nguvu za Bwana kwenye maisha yake. Lakini pia amesema amekuwa ngao yake, maanake amemkinga Na vita na mashambulizi yaliyokuwa mbele yake. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu anasema hivi, Bwana amekuwa nguvu zangu, manake ameziona nguvu zake, naye na ngao yangu, manake amemkinga. Moyo wangu utamtumaini. Kwa nini? Ameona nguvu zake na amekuwa ngao yake. Alafu anasema hivi, basi moyo wangu utashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Lile neno basi maana yake nini? Kwa sababu ya kilichotokea, moyo wangu utamshangilia na kwa wimbo wangu nitamsifu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Basi moyo wangu utamshangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Kumbuka tulikotoka. Kumshukuru Mungu ni kumwambia au kumwonyesha kwamba umetambua yeye ndiye aliyehusika. Kwa hiyo kama huna moyo wa kuona fadhili za Mungu, wa kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako, huwezi kuwa na ibada ya shukrani ndani yako.
Niseme leo namuona
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ili uweze kumshukuru Mungu ipasavyo, lazima uwe na moyo wa kuona wema wa Mungu na fadhili za Mungu katika maisha yako. Kama huna huo moyo, kama kila kinachotokea kwako ni kawaida, kula ni kawaida, kuvaa ni kawaida, kwenda salama na kurudi ni kawaida, kulala na ukaamka ni kawaida, kuwa mzima ni kawaida, chochote unachofanya ni kawaida, kupata pesa ni kawaida, kuoa ni kawaida, kuolewa ni kawaida, kuzaa ni kawaida, kuhudumu ni kawaida, kupata karama ni kawaida. Kama kila kitu kwako ni kawaida, hakuna siku utaona uhusika wa Mungu kwa maisha yako. Na kwa sababu hiyo huna sababu ya kushukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ili uwe na moyo wa shukrani mbele za Mungu, lazima ujifunze kuona maisha sio kawaida. Lazima ujifunze kuona kinachotokea kwako sio kawaida. Moyo huo ukitengenezeka ndani yako, ibada ya shukrani haiwezi kupungua ndani ya moyo wako. Zaburi ya 118.
Is to be one.
Zaburi ya 118. Zaburi ya 118.
Kwa machache kwa ajili ya kutoa maelekezo.
Takupa hizi mistari michache alafu vitu vingine tutaendelea navyo kesho. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Ukiendelea kusoma utakuta anarudia neno hilo, fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana yake nini? Sababu ya Daudi kushukuru ni kwa sababu aliona wema wa Bwana na fadhili za Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Maana yake nini? Kwa sababu kama hujaona wema wake, huna sababu ya kushukuru. Ndio anasema mshukuruni kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana yake nini? Wema na fadhili za Mungu kwenye maisha yako ndio zitakazotengeneza msukumo wa wewe kumshukuru Mungu. Lakini sio wema na fadhili za Mungu tu, ni moyo wako kukubali kuona huo wema na hizo fadhili. So zinaweza zikawepo na usione. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ili uwe na moyo wa shukrani mbele za Mungu na ili uwe na ibada ya shukrani mbele za Mungu, lazima moyo wako uwe na uwezo wa kuona wema wa Mungu na fadhili za Mungu kila siku ndani ya maisha yako. Lazima ujifunze kuona kitu kipya kila unapoamka. Ndani yako utakuwa na moyo wa kushukuru. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ili uweze kushukuru, unahitaji kuona wema na fadhili za Mungu kwenye maisha yako ya kila siku. Kila unapoamka uone wema wa Mungu, kila unapoishi uone fadhili za Mungu, na kwa sababu hiyo ndani yako utakuwa na moyo wa kushukuru. Pointi nyingine, moyo Ulioumia, moyo ulioumia unasahau wema na fadhili za Mungu, na kwa sababu hiyo hauoni sababu ya kumshukuru Mungu. Moyo wa mtu ukiumia huwa unasahau wema na fadhili za Mungu, na kwa sababu hiyo ibada ya shukrani ndani yake inakoma. Moyo wa mtu ukiumia anasahau. Cha kwanza anachosahau mtu anapoumia, cha kwanza anachosahau mapema baada ya kuumia ni wema wa Mungu, ni fadhili za Mungu. Na akishafikia hatua hiyo, huwa na uhakika ndani yake hataona sababu za kumshukuru Mungu.
Bomba bado zinaendelea.
Tumsifu Yesu Kristo. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi anasema hivi, e nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kuna mambo matatu nataka uyaone kwenye huu mstari kwa haraka. Jambo la kwanza, nafsi ya Daudi ilikuwa imeugua. Ndio maana anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Maana yake nafsi yake ilikuwa imeugua.
Iliyougua
Jambo la pili, nafsi ya Daudi ilipougua, kilichotokea cha kwanza, ilisahau fadhili za Mungu.
tuweze kutoa usanii.
Ilisahau fadhili za nani? Za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaona anaiambia wala usizisahau fadhili zake zote. Lakini cha tatu kilichotokea baada ya nafsi ya Daudi kusahau fadhili za Mungu, iliacha kumhimidi Bwana. Ndio maana unaona anaisemesha, anaiambia, e nafsi yangu umhimidi Bwana, maana yake iliacha. Wala usisahau fadhili zake zote. Maana yake kwa kusahau kwake fadhili za Bwana, nafsi yake ikaacha kumhimidi Bwana. Akuponya magonjwa yako yote. Kwa nini imesahau fadhili za Bwana? Kwa nini imeacha kumhimidi Bwana? Ni kwa sababu ndani yake ameugua. Nafsi yake imeugua, imesahau fadhili za Mungu. Na iliposahau fadhili za Mungu, ikanyamaza, ikaacha kumsifu Bwana,
Utaratibu wetu ule wa shule.
ikaacha kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama kumshukuru Mungu ni kumwambia kwamba ninajua kwamba umehusika, na huwezi kumshukuru bila kuona wema na fadhili zake. Na nafsi ikiumia inasahau wema na fadhili za Mungu. Maana yake nafsi ikiumia ni ngumu sana kumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana usipokubali katika mazingira ya maisha tulionayo, kuna mahali unaweza ukapita ambako usingetamani upite. Kuna mazingira utakutana nayo ambayo usingetamani ukutane nayo, yako kwa wanadamu wote walioko chini ya jua. Lakini ukiruhusu hayo mazingira yakakuumiza moyoni na usikubali Mungu akusaidie mapema, kitakachotokea utagundua moyo wa ibada na wa shukrani ndani yako unakufa siku baada ya siku. Haleluya, haleluya. Na nafsi yako inaanza kuacha ulichokuwa unafanya, na hata ikifanya inafanya taratibu, inafanya polepole. Ndio maana mtu anaweza kaingia kwenye utumishi na spidi kubwa, lakini subiri nafsi yake iguswe. Anaweza kaingia kwenye huduma na spidi kubwa, anaweza kaingia kwenye biashara na spidi kubwa, anaweza kaingia kwenye ndoa na spidi kubwa, lakini hayo mazingira yakigusa tu nafsi yake, spidi yake inanyamaza. Huoni akiwa na spidi aliyokuwa nayo tena. Haleluya. Isaya, ya tu nikupe hii mistari. Isaya sura ya 38.
Isaya sura ya 38. Isaya 38 mstari wa 15 anasema hivi: niseme nini? Yeye anena nami, aliyenena amenena nami, na yeye mwenyewe ametenda hayo. Sikiliza anachosema. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kitu gani kimetokea? Amepata uchungu moyoni, umepunguza spidi aliyokuwa nayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu ulioingia ndani yangu. Sasa fikiri kama hujasaidika ukatoka. Maana kama umeumia kwenye biashara utaenda polepole. Kama umeumia kwenye ndoa utaenda polepole. Kama umeumia na kanisa utaenda polepole. Umeumia kwenye jumuiya utaenda polepole. Umeumia kwenye huduma utaenda polepole. Kwa nini? Kwa sababu inapunguza speed uliokuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini si kupunguza tu, inaweza ikanyamazisha hicho kitu kisiendelee kabisa. Usipopata msaada wa haraka, nafsi ikaendelea na hiyo hali ya maumivu ndani yako kwenye mazingira ulioumizwa, si tu kwamba itaacha kumsifu Mungu, itapunguza kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, si tu kwamba itaacha ilichokuwa inafanya. Inaweza ikagoma na ikanyamaza kufanya kabisa. Na ukashangaa huyu mtu alianza hiki kitu kwa spidi kubwa, lakini ghafla ameishia, amepotea, hatujui aliko. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Zaburi ya 42 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 42 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 42 mstari wa 5 na mstari wa 6 anasema hivi: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Bwana, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni na toka kilima cha Mizari. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi anasema hivi, nafsi yangu imeinama ndani yangu, mtumaini tu Bwana, tutakuja kumsifu tena. Kwa nini imeinama? Maana nini? Haiko tayari kuendelea na safari. Tumsifu Yesu Kristo. Haiko nini? Haiko tayari kuendelea na nini? Na safari. Ndio maana unapokuwa kwenye mazingira kama hayo, haijalishi kiwango cha upako ulichonacho, lazima ujifunze kuipeleka nafsi yako mbele za Mungu.
Wazazi na wawainua wazazi ili kuwepo uchache.
Kwa nini? Umewahi kujiuliza Eliya ambaye sura iliyopita alitoka kushusha moto kutoka mbinguni, sio? Akaua manabii 450 wa Baali, sio? Sura iliyofuata alilala chini ya mti akajiombea afya.
Nini tena kiroho?
Si kwamba hakuwa na upako, alikuwa nao. Alikuwa na upako kiasi kwamba koti lake alilomwachia Elisha lilitosha kugawa maji. Lakini mwenyewe kaondoka. Kwa nini? Hayuko tayari kuendelea na kazi tena, sababu ya uchungu ulioingia moyoni. Kwa haijalishi uko karibu na Mungu kiasi gani, una upako kiasi gani, ndani yako ukigundua kwamba tayari nimeumia, ipeleke nafsi yako mbele za Mungu. Na unaipelekaje? Anza kuikumbusha kama Daudi, hata kama nafsi inakwambia mbona hapa Mungu amenyamaza, mbona hapa hajafanya, mbona hapa umefunga umeomba kanyamaza, umetoa na sadaka kanyamaza, mbona ameruhusu na hili limetokea, mbona ameruhusu na hiki kimefanyika. Wakati nafsi yako inakuhubiria hivyo na shetani yuko pembeni anakuangalia unachofanya, lazima ujifunze kuisemesha nafsi yako kama Daudi ya kwamba mtumaini Bwana, tutakuja kumsifu tena. Hata kama leo hajafanya, lakini kumbuka jana alifanya. Hata kama jana hakufanya, kumbuka juzi alifanya, kumbuka mwaka uliopita alifanya, kumbuka kuna mwaka kuna kitu alifanya. Ikumbushe nafsi yako yale ambayo Mungu aliwahi kutenda. Wakati inapiga kelele kwa yale ambayo hayajatendeka, wewe piga nayo kelele kuikumbusha yale yaliyotendeka. Haleluya, haleluya, Haleluya. Sasa mtapambana hivyo mpaka mmoja ashinde. Tumsifu Yesu Kristo. Ikikushinda maana yake umeanguka tayari. Lakini ukiishinda, so yenyewe itakuletea yale ambayo Mungu hajafanya. Na ishaumia saa hiyo, na shetani yuko hapo anawinda tu ukate tamaa ingie, na inaanza kukukumbusha, angalia hiki alinyamaza kikaharibika, hiki amenyamaza kimeharibika, hiki umeomba amenyamaza, hiki umeomba amenyamaza. Anajibu tu wengine, yule alimjibu, yule alimjibu, yule alimjibu, yule alimjibu, kwako amenyamaza. Wakati nafsi yako inakuhubiria ndani hivyo, kama huna shuhuda za mambo ambayo Mungu aliwahi kukufanyia, umefeli. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Daudi anasema ninaiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, ninakumbuka namna tulivyokwenda na mkutano wa sifa, mkutano wa sikukuu kwenye meza ya Bwana, kwenye hekalu la Bwana, namna nilivyowaongoza kumsifu Bwana. Anaieleza nafsi yake, kumbuka kibali ambacho Mungu aliwahi kukupa, kumbuka neema ambayo Mungu aliwahi kukupa, kumbuka matendo ambayo Mungu aliwahi kukufanyia. Anaikumbusha nafsi yake. Kitu gani anafanya? Anapambana na kile kinachokuja ndani ya nafsi yake, kinachomweleza habari ya Mungu kunyamaza kwa yale ambayo yamemuumiza Daudi. Haleluya. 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 Mimi sijui mahali unapopita, lakini ukitaka hii semina iwe na matokeo mazuri kwako, anza kupambana na nafsi yako kwa kuieleza kitu gani Mungu aliwahi kufanya kwenye maisha yako. Haijalishi yenyewe inakuambia nini. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana Mungu akakulisha siku 364. Siku ya 365 mwaka ukatika ukalala njaa. Alafu ukalaumu kana kwamba mwaka mzima hujawahi kula. Ukaumia kiasi kwamba Mungu amekuacha. Lakini umesahau kwamba jana alikulisha, juzi alikulisha, mwaka mzima amekulisha. Siku moja tu ambayo umelala na njaa imefuta siku 364 zote ambazo umelala umekula. Kwa lazima uanze kuiambia nafsi yako, haiwezekani, siwezi kugombana na Mungu, siwezi kumkasirikia Mungu, siwezi kumlaumu Mungu, hata kama hili hajajibu, lakini kumbuka kuna hili alilojibu. Hata kama siku ya leo nimelala njaa, jana nilishiba, juzi nilikula, majuzi nilikula, mwezi uliopita nilikula, lazima uwe na kitu cha kuiambia nafsi yako. Tofauti na hapo, vita yake ni ngumu ndani yako na inatosha kuua moyo wa ibada ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa tunataka tutumie dakika 2 kumwambia Mungu. Kama kuna mahali unapojua nililalamika, ukiwa umekaa hivyo hivyo, tutamwambia Mungu atusamehe. Lakini kuanzia sasa usianze kuwaza magumu ulionayo. Tafakari shuhuda za Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sio kwa sababu hayo magumu hayapo, ila ni kwa sababu yaliwahi kuja kama hayo akaingilia kati na ukatoka. Kwa sababu kuna mengine hata ukang'ang'ana kuyatafakari yako juu ya uwezo wako ni mpaka yeye aingilie kati. Kwa kuliko kuendelea kuumia, tafuta shuhuda ambazo Mungu aliwahi kufanya. Alafu anza kumwambia shetani, anza kuiambia nafsi yako, unaona hiki alifanya, unaona hiki alifanya, unaona hiki alifanya, mpaka ushinde hiyo sauti ndani yako. Haleluya. Inua mkono wako, sema, e Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, naomba unisamehe na unirehemu na unitakase kabisa. Umetenda mambo mengi katika maisha yangu, lakini moyo wangu umeacha kukushukuru, umeacha kukusifu kwa sababu ya changamoto chache ambazo nimepitia katika maisha yangu. Nikalalamika, nikanung'unika, nikahuzunika, nikakulaumu, Nikaumia juu yako, naomba unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Na uweka moyo wangu kwako. Ninaomba kuanzia sasa nitafakarishe ndani yangu matendo yako makuu na shuhuda zako na uaminifu wako katika maisha yangu, niyatafakari hayo ili moyo wa kukupenda, wa kukushukuru uumbike tena ndani yangu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, nami nawakabidhi mikononi mwako e Bwana. Damu yako iwafunike. Roho Mtakatifu e Bwana awe pamoja nao, awaongoze katika tafakari hiyo ndani ya siku hii na usiku wa leo na siku ya kesho, mpaka tutakapokutana tena e Bwana. Ndani yetu kuwe na moyo wa shukrani wa kukushukuru kwa yale ambayo umewahi kufanya katika maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya sadaka tutakaenda kuitoa. Mungu, tunaikabidhi mikononi mwako, tunaomba uibariki na kuitakasa kabisa. Unapopokea hiyo sadaka, pokea na mioyo yetu e Bwana, na uendelee kutujenga sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Basi karibu kwa ajili ya matoleo.